Mara nyingine tena karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji live, yani moja kwa moja wanaotangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ninaye mgeni wangu hapa na nitakwenda kumhoji kuhusiana na ajenda hii. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo. Karibu. Basi kama nilivyokwisha kueleza awali, leo mgeni wangu hapa ninaye Mzee Kifimbo. Karibu sana mzee wangu. Labda nikuulize ni kitu gani kilikusukuma wewe mpaka utangaze nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ehe, swali zuri. Kwanza, sina longolongo. Mimi nikisema nimesema, imetoka hiyo. Ya pili, nina msimamo, yani siyumbiyumbi. Hata akija mafuriko kiasi gani, mbuyu nimesimama hapo hapo. Na sababu ya tatu ni kwamba mimi hapa kwa siku moja nalala masaa 3 tu. Kwa hiyo na muda mwingi wa kusikiliza shida za wananchi. Kwa hiyo naweza kujumuika nao nikawaelewe zaidi, kwa sababu natumia muda mfupi kulala usingizi. Kifimbo, oye!
Na je, utatumia vigezo gani katika kuwachagua watendaji wako serikalini ukiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Cha kwanza nitampeleleza kwanza nyumbani kwao. Kama mtu umeshindwa kabisa kuendesha nyumba yako, haiwezekani wewe ukaendesha wizara nzima. Ya pili, nitafanya upelelezi mkubwa wa bank account zao. Wale ambao wana account za nje, account za ndani, nitaangalia ziko ngapi.
Sawa sawa.
Nikiona ziko nyingi tu, kwa heri. Huyo hawezi kufanya kazi na mimi. Maana huyo nasafisha na fagia.
Lakini hivi, kwa nini unaongea sana kwa jazba au ni mbinu za kampeni?
Kwani kwako una umeme? Una maji, una barabara ya lami hadi mlangoni? Naongea hivyo kwa sababu na hasira. Lakini siongei hivyo wakati wote. Kwa mfano nikiongea na mama hapa nyumbani, naongea kidogo laini, naomba nipikie pilau leo. Hiyo ndio laini. Lakini zaidi hapo, nasafisha nafagia, nina hasira.
Okay, kwa sababu muda umetupa mkono, basi unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi wa mwaka huu?
Wananchi wajiandae kuingia katika karne mpya ya maendeleo ya Tanzania. Ila onyo, kama wewe ni mvivu, unategea kazi, unakula rushwa, unaona kama nchi ya kwako kuchezea chezea, sio? Basi jiandae kusafishwa na fagio la chuma la Mzee Kifimbo. Kifimbo, oye!
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa Mzee Kifimbo, na ahadi zake nyingi nyingi nzuri nzuri tu, lakini kwa kuwa muda umetupa mkono, sina la ziada isipokuwa kumbuka, usisahau kupiga kura tarehe 25 mwezi huu. Tuwahoji, tuwapime, tuwachuje. Basi kumbuka, ni mtangazaji wako yule yule Alphonse Mowowo.